Bwana Yesu asifiwe, ndugu mtazamaji wa kipindi chetu cha Dumu katika Uwepo wake Yesu Kristo. Ninakusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ni siku nyingine tena tunakuletea tena somo la tafakari ya leo ambalo somo tunalojifunza la Yesu kuingia ndani yako. Tumekuwa na mfululizo za masomo haya na tumekuwa tukisoma katika kitabu kile cha Mathayo sura ile ya 21, na tutaendelea tena hapo ili tuweze kuona hatua hii tunayokwenda nayo tena inatufundisha nini. Karibu tuweze kujifunza pamoja, Roho Mtakatifu akitufundisha. Nitasoma katika kitabu kile cha Mathayo sura ile ya 21, nami nitaanza katika mstari ule wa 18 na kuendelea. Biblia inasema, hata asubuhi alipokuwa akienda mjini, aliona njaa, akaona mtini mmoja kando ya njia, akauendea, asione kitu juu yake ila majani tu. Akauambia, yasipatikane matunda kwako tangu leo hata milele. Mtini ukanyauka mara. Tunaona hapa Yesu Kristo katika mstari huu wa 18 na 19 jinsi ambavyo neno la Bwana linatufundisha. Yesu baada ya kutoka kwenye hekalu na kubadilisha hali ya hewa iliyokuwa ikiendelea pale na wale wafanyabiashara na akaharibu kila kitu ambacho alichokuwa akifanya mahali pale, tunaona kwamba ameondoka zake sasa anaelekea mahali kwengine, na akiwa njiani akasikia njaa, na alipokuwa na njaa alitamani ale kitu, akaangalia huku na huku, akaona kuna mtini hapa ambao unaweza ukanipa matunda mimi nikala. Basi akauendea ule mtini, lakini alipofika pale hakukuta hata tunda moja, bali alikuta majani tu. Yesu akaangalia. Na kwa nini Yesu Kristo aliuangalia ama aliuendea ule mti? Kwa sababu yalikuwa ni majira yake ya matunda. Kwa hiyo alipofika pale akakuta hakuna matunda, ndiposa akaukemea mti ule kwa kutumia neno kwamba yasipatikane tena matunda katika mti huu. Kwa nini aliyasema yale maneno? Kwa sababu kweli baada ya kutamka maneno yale na mti ule ukanyauka, ambapo hata wanafunzi wake walistaajabu sana. Ukiendelea kusoma utaona walishangaa walipoona kitendo kile, kwamba tamko linatolewa na tendo linafanyika, kwamba Yesu anasema na mti unanyauka. Sasa tukiangalia hii mistari hii 18, 19, tunaona kwamba tunajifunza kitu mahali hapo. Ni punde tu hapo nyuma tunaona Yesu Kristo amebadilisha hali ya hewa ya mtu, amebadilisha maskani ya mtu, amebadilisha maisha ya mtu, amebadilisha nafsi ya mtu ambaye iliyokuwa inawaza vibaya, iliyokuwa inatenda dhambi, maisha ambayo mtu alikuwa anaishi nayo, mwili wake unaishi katika kutenda dhambi, ukabadilishwa. Kwa sababu Yesu alipoingia ndani ya mtu huyu akabadilisha kila kitu na kuweza kufukuza. Maana tuliona katika somo lililopita jinsi ambavyo anavyoenda kuchimbua, kama kulikuwa na roho ya uzinzi ndani ya mtu, anaenda tu anachimbua roho ya uzinzi inatoka, chimbua roho ya uongo, chimbua roho ya wivu inatoka na roho zingine zote ambazo zinazokuwa ndani ya mtu. Kwa hiyo baada ya yale kufanyika, Yesu alitegemea kwamba mtu huyu aweze kuzaa matunda. Yaani aweze kuzaa matunda yapasayo toba, matunda ambayo Kristo Yesu anaweza akala. Sasa inafika mahali kwamba Yesu Kristo anauangalia mti huu ama mtu huyu ambaye amembadilisha, mtu huyu aliyetubu, mtu huyu aliyeongozwa sala ya toba na akakiri kwa kinywa chake kwamba Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Sasa Yesu Kristo anafurahia ama anafurahi anapomuona mtu yule katika hali ile. Inafika wakati sasa anasema, jamani, Helen ameokoka. Helen nimempa roho wangu anakaa ndani yake. Helen nimeondoa madhaifu yote yaliyokuwa ndani yake. Helen nimeondoa zile roho chafu zilizokuwa ndani yake. Hebu niende nione kwamba ndani ya Helen kuna nini ninachoweza kujifurahisha nacho. Nasikia njaa, nataka nile kutoka katika nafsi ya Helen. Kuna chakula gani pale kwa Helen ambapo anategemea atakapokuja atakuta kuna matunda ya Roho Mtakatifu, atakuta kuna upendo, atakuta kuna uvumilivu, atakuta kuna mambo mazuri ambayo yanamstahili yeye ama yanampendeza yeye. Lakini inafika mahali anakuta kwamba akifika anakuta mahali pamekuwa pakavu. Yale aliyokuwa anayategemea kuyakuta pale anakuta hayapo. Anakuta mtu yule amekaa kama vile hayupo. Kuna kitu ambacho nataka tujifunze. Kwanza, yale ambayo anayotegemea Kristo Yesu kuyakuta kwako tunayaona katika kitabu kile cha Wagalatia sura ile ya 5. Wagalatia sura ile ya 5 ambayo inatufundisha kwamba kuna Kuna matunda ambayo twapashwa kuwa nayo, matunda yale yapasayo toba. Tutaona katika hii Wagalatia sura ile ya 5 kuanzia ule mstari wa 22. Anasema, lakini tunda la Roho, nafikiri nikianza mstari wa 16 itakaleta maana kwako. Anasema basi nasema enendeni kwa Roho, wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili, kwa sababu mwili hutamani ukishindana na roho, na roho kushindana na mwili. Kwa maana hizi zimepingana. Unaona, mtu anapokuwa ameshaokoka kuna hali fulani ya mvutano inakuwepo ndani ya mwili na kwenye roho, kwa sababu roho sasa inataka kufanya mapenzi ya Mungu, lakini mwili sasa unajikuta umekamatika huku. Kwa hiyo kunakuwa na hali fulani ya mvutano, na hali ile ya mvutano inamvuta yule mtu kumuondoa katika mapenzi ya Mungu. Ndio hichi ambacho tunachokiona hapa katika Wagalatia hii sura ya 5 kwa mstari wa 16 na kuendelea. Anasema hizi zinapingana hata hamwezi kufanya mnayoyataka, lakini mkiongozwa na Roho hampo chini ya sheria. Basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi. Mambo mengi sana hayo. Uzushi, husuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo. Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuwaambia, ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu. Lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Unaona? Sasa wakati mtu anapokuwa amempa Yesu maisha yake, hata Yesu Kristo atamani kuja kukutana na matunda ya Roho Mtakatifu ndani yako, ni kwamba mtu huyu anakuwa ameondolewa kwenye sheria. Kwa sababu mtu anayekaa katika sheria ni yule mtu ambaye mwili wake unakuwa katika hali unakuwa umelemea roho, kwamba katika yale mashindano yanayokuwepo katika mwili na roho, mwili unakuwa umechukua ushindi, kwa maana kwamba mtu huyu anaishi katika matendo ya mwili. Mtu huyu anayafanya yale ambayo sio mapenzi ya Mungu ama ni machukizo mbele za Mungu, kama ambaye ametajwa hapo. Na yako mengi, ni vile ametajwa machache. Lakini uasi, uovu wa aina yoyote ile ni chukizo mbele za Mungu. Sasa unakuta kwamba mtu huyu mwili unakuwa umechukua nafasi na unakuwa na nguvu ya kuyafanya hayo, kwamba roho yake inakuwa imedhoofu, inakuwa haiwezi kuyafanya mapenzi ya Mungu. Sasa na wale ambayo walikuja kuondolewa, wale wafanyabiashara, ndio hizi roho kama hizi zilikuja kuondolewa, tulijifunza katika kipindi kilichopita. Sasa Yesu Kristo anakuja sasa, tunakuja kukuta kwamba mtu huyu sasa aliyekuwa amempokea Yesu kama Bwana Mwokozi wa maisha yake, anapashwa sasa yale matunda ya Roho Mtakatifu, upendo, uvumilivu, amani, utu wema, kiasi, na kadhalika, yaonekane ndani yake, ambapo Kristo Yesu sasa ndio hupumzika katika matunda yale. Yale matunda ndio anaokula kama chakula. Tunda la furaha kwake Yesu ni chakula. Tunda la amani kwake Yesu ni chakula. Tunda la uvumilivu kwake Yesu ni chakula. Anakuja anachuma tunda ndani yako, anakula anapoona uvumilivu. Na anapochuma lile tunda na kula, ni pale mahali ambapo wewe hutenda uvumilivu kwa mtu mwingine. Kwa hiyo unapotenda tendo lile, ndio yeye amechuma na kula tunda lile. Kwa hiyo anapokuwa amesikia njaa, anakuja kwako, anategemea atakuta tunda la furaha. Akuta ukiwa na furaha, anakuta wewe ndio umesononeka, wewe ndio umefadhaika, wewe ndio unahangaika, kichwa chako hakijatulia, unasema una stress. Sasa anatafuta tunda la furaha kwako, halioni, anaenda. Anakuja anatafuta tunda la amani, halioni, anaenda. Anatafuta tunda la kiasi, halioni. Akija anakuta wewe una ulafi wa kila aina, kila kitu wataka wewe, kila kitu wataka wewe, vitu ambavyo pia havikustahili, lakini unavitaka kwa sababu nini? Umekosa kiasi. Sasa hayo ni matunda ambayo ndio chakula chake Kristo Yesu anaokula kwetu. Punde unapotenda Tendo lile, ndipo Yesu Kristo unamshibisha kwa tunda lile. Kwa hiyo sasa yeye anatazamia kwamba wewe ulipookoka utaishi katika furaha hiyo, utaishi katika amani hiyo, ili yeye aendelee kushiba kupitia matunda yale. Lakini sasa leo mtu uliyeokoka unaishi na faraka, unaishi na kukosa amani, unaishi na wivu, unaishi na husuda, unaishi na mambo yasiyokuwa mazuri kama tuliyosoma hapo na mengine yanayofanana na hayo ambayo hata hayajaandikwa. Sasa ukiwa katika namna hiyo unategemea Yesu anakuja kula tunda gani kwako? Hakuna tunda la yeye kula. Kwa hiyo kila akija akitaka kula na kutana, hey, mafarakano yako pale. Hebu ngoja nirudi tena labda nitakuta. Akifika anakuta husuda. Wewe ndio wa kuonea watu wivu, wewe ndio wa kuchukiza watu, wewe ndio wa kuchukia watu, wewe ndio wa kuonea watu na umeokoka. Hayo sio matunda ya Roho Mtakatifu. Ina maana wewe unaendeshwa na mwili. Kwa hiyo Yesu alienda katika mtini ule, anasikia njaa, anaenda zake mjini. Sasa hebu tengeneza maisha yako yakae vizuri. Wewe uliyeokoka, fanya maisha yako yakae vizuri, matunda ya Roho Mtakatifu yapatikane ndani yako. Na wewe ambaye hujaokoka, hebu mpokee Yesu sasa ili matunda hayo yapatikane katika ndani yako. Kristo Yesu aweze kufurahi anapokula matunda yale. Mungu akubariki hadi wakati mwingine.